Msibabaike. William Ruto ndiye rais wa taifa letu la Kenya na ndiye atakuwa rais kuanzia 2027 mpaka 2032. Lazima amalize kazi yake kama rais kiongozi wetu wa taifa. We have never encountered an innovative president than William Samoei Ruto. Ameunda the National Infrastructure Fund, ameunda the Sovereign Fund, ameunda bima la afya taifa ya kuhakikisha yule yote ambaye ni mgonjwa anaenda hospitali anatibiwa. Lakini vile vile tunasema magavana lazima wahakikishe ya kwamba kuna dawa pale pharmacy. Juu ukienda utibiwe, lakini ukifika kwa pharmacy hakuna dawa, si utaenda nyumbani unasema SHA haifanyi kazi, unaambiwa enda kanunue dawa chemist. Hiyo ni kazi ya gavana kuhakikisha kwamba pharmacy iko na dawa. Kwa hivyo as governors, let's not let down the president of Kenya. Ametia bidii. He is very innovative, very creative in putting down programs, government programs which are working. Mambo ya affordable housing program, vijana wengi wameajiriwa pale. Mpango ya kazi majuu ambao serikali inatafutia vijana wetu kazi katika mataifa tofauti ya nje, rais anahakikisha hiyo mpango inaendelea vizuri. Juzi serikali imeweka mkataba na serikali ya Italy, serikali imeweka mkataba na serikali ya Ujerumani kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata kazi huko majuu. Jameni, tuhakikishe ya kwamba sisi tukifanya kazi ya kuhakikisha huyu mtu anaitwa Gachagua ambaye anajipiga kifua, tunashika yeye koo, tunahakikisha kwamba hakuna mahali atapumua. Na nyinyi watu ya kona hii ya Baringo, jameni, muhakikishe kwamba mnachukua kura, vijana wajiandikishe kama wapiga kura, ili ikifika wakati tarehe 10 mwezi ya 8 next year, munatokea kwa wingi nyote kupigia Mheshimiwa William Ruto kura ili amalize kazi yake. Sasa nataka niwaulize, juu kuna watu pale kwa hiyo mlima Gachagua ambaye anajipiga kifua, ambaye anaongea kwa sauti, ako na matusi mingi sana, anaitana majina yote, anaitana Kasongo, anaitana Soprano, anaongea unafikiria ni kama dunia inafika mwisho. Kama Raila alikuwa anashindwa na 80,000 votes na hakuna kura alikuwa amepewa kwa hiyo mlima, je, sisi wetu ambao hata sisi tunajiita Itungati from the east of the mountain. Itungati ziko katika kona yote ya mlima. Juu wale walipigania uhuru wa taifa letu la Kenya, wengine wako huko Nyeri, wengine wako Meru, wengine wako Embu, wengine wako Murang'a. Kwa hivyo tumejaa Itungati, na kuna Itungati zile ambazo zimeamua ya kwamba sitaunga mkono Rais William Ruto 2027 mpaka 2032. Na mimi niko pale kuhakikisha kwamba nitakusanya vitungati yote ya Mlima Kenya, hata kama haitawezekana yote, lakini nitahakikisha kwamba ya Mount Kenya East tutakuwa tumelainika sawasawa zote, tukielekea kwa ndepe ya Mheshimiwa William Ruto kuhakikisha kwamba more than 2 million votes kutoka kona hiyo ya mlima itakuwa yote kwa ndepe ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Kwa hivyo msitishwe na mtu yoyote, msipapaike watu ya kona hii ya Baringo, msije mkapapaika mkisikia ndepe tupu ikiwika kona ile ya Wamunyoro. Lakini wale wa vitina tukiwapatia nafasi wataharibu hiyo maneno. Ndio maana tunasema hatutapatia nafasi wapumue. Tunakanyanga shingo, tunakanyanga shingo sawa sawa. Ati wanasema sijui numbers. Mimi nauliza jameni, kama mtu ambaye alikuwa anaitwa Baba Raila Odinga alishindwa na Uhuru Kenyatta na 80,000 vote in the year 2013, na wakati alikuwa anashindwa na 80,000 votes in the year 2013, Raila Odinga hakuna kura alikuwa amepigiwa kwa ile mlima. Watu ya mlima wote walikusanyika pamoja wakaweka kura zao kwa debe ya Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanasema huyu ni mtoto wetu, huyu ni kijana yetu, gakana yaitu. Hiyo ndio ile ilikuwa sauti kubwa pande hiyo ya mlima. Lakini Raila Odinga akazunguka hapa, akazunguka Nyanza, Western, akaenda Northeastern, akaenda Coast, akapigiwa kura, akashindwa na 80,000 vote. 1, 2, 3, 80,000. Na wakati huo mlima imekusanyika yote ikaweka kura kwa kikapu ya Uhuru Kenyatta. Wabunge wamesema kuna maendeleo mengi ambayo inaendelea ya manyumba, ya masoko, ya barabara, ya miradi ya maji ambayo itaendelea zaidi kuanzia mwezi ya 10 mwaka huu kufuatia the National Infrastructure Fund, na maneno ya kuunganisha maboma yetu na stima, maneno ya SHA, kuajiri walimu wengi katika taifa letu la Kenya kuliko serikali yoyote ile ambayo imekuwa. More than 100,000 teachers have been employed, na tunajua kuna wengine zaidi ya 20,000 wataajiriwa hii mwezi. Kuhakikisha kwamba village elders wanapata mshahara kidogo, monthly stipend ambayo itatoka kuanzia mwezi ambao unaofika, imewekwa kwa ile bajeti ya mwaka huu. Mambo mingi ambayo serikali ya Mheshimiwa William Ruto inajitahidi kuhakikisha kwamba inafanyika katika taifa letu la Kenya. Na hiyo mambo inaonekana sio hapa Baringo peke yake, sio Turkana, sio Uasin Gishu, sio Mombasa, ni kona yote ya taifa letu la Kenya. Lakini jameni, tuko na watapeli, waongo, wale ambao wanataka kuvuna mahali hawajapanda, na tunajua wale ambao wanavuna mahali hawajapanda, Biblia inasema wao ni wezi, walaghai, watu ya fitina, watu ya roho chafu. Wako wengi ambao wanaweka cheche ya maneno ati ya kwamba serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto, kiongozi wetu wa taifa, hakuna kazi ambao inayofanya. Lakini tunasema ya macho ama mwenye macho haambiwi tazama. Ile unaona na macho, hakuna maneno ya kuambiwa na masikio. Unajionea wewe mwenyewe. Masoko ile iko kona yote ya taifa letu la Kenya haikuwa miaka 3.5 iliyopita. Mabarabara ambayo ilikuwa imekwama, kiongozi wetu wa taifa amekwamua. Uchumi ambao ulikuwa unaregea, saa hii uchumi wa Kenya, wa taifa letu la Kenya umedhibitiwa sawa sawa. Mambo ya dola ile ilikuwa inaleta shida, saa hii iko chonjo. Exchange rate inaendelea kwenda chini instead ya kwenda juu. Bei ya kahawa, bei ya majani chai, bei ya maziwa inaendelea kuimarika. Bei ya bidhaa ambazo tunatumia katika maboma yetu imekuwa stabilized. Hii yote ni bidii, ni kujituma, ni kuwajibika, ni mapenzi ya kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto. Na ndio maana sisi kona ile ya mlima tunamtetea na sauti ya juu zaidi, tunamtetea na sauti ya juu, na yule ambaye tunaona kama analeta fitina kidogo, tunahakikisha ya kwamba hakuna kitu yoyote ambao tuko tayari kujitolea na nguvu, tuko tayari kuhakikisha kwamba hatulali ili ile kazi ambayo Mheshimiwa William Ruto anafanya ya manufaa kwa taifa letu la Kenya iendelee kwa miaka ingine 5, kwa muhula ingine ya pili, akirudi 2027 mpaka 2032 akiwa rais wetu wa Kenya, tutajua ya kwamba the nation of Kenya has taken off development wise and we will definitely achieve the dream of Kenya becoming a developed nation. Hiyo ndio maono ambayo rais wetu ako nayo ya kuhakikisha kwamba taifa letu la Kenya itakuwa nchi ambayo imestawi, nchi ambayo Is in the developed world class in our lifetime.